Mwanangu Michael,
Naam mzee.
tumekuita hapa mimi na mama yako, tuna jambo la kusema kuhusu yale mashamba ya Ngalimila. Ulisema kwamba unahitaji mashamba yale ukabidhiwe wewe. Tukikukabidhi mashamba yale ya Ngalimila, zile ekari 50 utazifanyia nini?
Swali jepesi mzee. Eka 25 nikodishe na eka 25 hizo nizilime. Ndio hilo tu mzee.
Aha,
Una uwezo wa kulimudu?
Ndiyo mama.
Utalimudu vipi?
Huyu dada amenichekesha sana.
Sasa kitakuchekesha hapa nini? Kitakuchekesha hapa kitu gani?
Hivi alivyoruka, yani karuka, ukimwambia arudie hawezi kuruka kama hivi.
Sasa sioni kilichokuchekesha hapa.
Sasa nimerudi nioge. Endelea kuangalia.
Ah, na mimi uone hapa nitacheka. Ngoja niangalie uone na mimi nitacheka.
Nilichopanga mimi kwamba heka 25 zile nikodishe na hela itakayokodishiwa kule italimia eka 25 zilizobaki. Yale mashamba yatakayokodishwa, ile pesa itakayopatikana kule ndiyo itakayolima haya mashamba eka 5, ile eka 25 zingine. Umenielewa mama?
Kama kweli ulipiga mahesabu vizuri ya kulimia mashamba
Ah,
Wewe nishakuandalia hapo eh?
Haya, sawa.
Wewe. Mama ninavyokuambia tayari mapema. Ah, wewe mimi nimekwambia mimi yule unajua kilevi chake maji. Shoga yangu nilivyofika tu nikatia kwenye maji. Si unaelewa? Kaya fa.
Wifi, mtoto akililia wembe muache, kwa maana sisi hatubishanagi na watoto. Mleke au tumuite huyo mkwe aje tumsikilize.
Sawa wifi, naona kama umenipa wazo, kwa maana toka babake.
Zile eka 25 kati ya hekari moja ni shilingi 150,000 mpaka 200,000. Na hamsini mpaka 200,000. Lakini nimpigia 150,000. Sasa kati ya 150,000 kwenye heka 25 tunapata karibuni 3,750,000. Katika hiyo pesa kukatua wanakatoka shilingi 50,000. Kwa hiyo
Mi sijampigia simu. Sasa basi, Loveness mwenyewe asikii, anatoroka hadi usiku. Yaani takuhulila wifi, sijui nifanyeje.
Lavata kuhulila mleke, mleke agende, mwache aende, atajua mwenyewe. Mleke omwene agende alelolera, takuhulila mwache.
Niwo mwenene, niwo mwenene, kila msanga niwalamanya maana asi.
Kwa hizo eka 25 tutapata 1,500,000. Kwa hiyo hela itakayobaki ndio itaendeleza kwa matumizi mengine kwenye kumwaga mpaka kumwaga na kununua dawa na mambo mengine. Kwa hiyo mama, wewe usiwe na hofu juu ya hilo.
Huyu anataka kutudanganya, lengo apate pesa aende kwenye starehe, hana jingine.
nazo lazima zitakuwa ndogo. Utang'olea
Nakwambia ameyafakamia vibaya mno. Wewe subiri, wewe subiri shoga yangu. Mimi nakupa pamoja sasa na simu ya watu. Mimi nataka nikwambie kwamba tayari shoga yangu nishafanya vyangu. Ah, bye bye.
Utang'olea ng'oleaje mpunga mpaka ufike kiwango cha kusema nitavuna, utajiendesha? Utajiendeshaje wakati kwa hela hii ni ndogo, hasa kabisa kwenye ng'olezi?
Mama, kuhusu muolezi wa madawa makali ya kupiga pale na tutapalilia vizuri, haina shida. Wewe mama mwenyewe unafahamu watu wanavuna kwa kutumia madawa. Ulimaji wa sasa tofauti na mwanzo.
Utaweza mwanangu?
Mama, niamini mimi ninachokwambia.
Mapenzi kama upepo yanapuliza moyo wangu.
Ana asija akabebeshwa mimba, mzigo ukawa kwako. Na akibeba mimba, si tunakujua wewe.
Ni sawa, tutamuita na wewe ulikuwepo shangazi yake, tumuite tuje tumsikilize.
Vipi kuhusu ule swala ambalo ulisema utafikiria?
Kwa kweli Loveness, hilo jambo bado yani inaniwia ugumu. Ukweli tu nikwambie mpenzi wangu, kwa sababu mimi na wewe, mimi bajeti sina, pesa sina, afu nasema tupange
Mapenzi kama upepo yanapuliza moyo wangu. Ninaomba
chumba, wazazi wako wanijui, sijatoa barua, sijatoa chochote.
Witness.
Eh? Likitokea tatizo, je, limekupata tatizo, nitakupeleka wapi? Mimi nyumbani kuna ukorofi kama ule.
Hapana, kwa sababu hata dadangu ameniunga mkono kuhusu hili swala. Kwa hiyo mimi sioni kama italeta shida sana.
Wewe Witness upoje mke wangu? Eh? Umeenda umekaa nje ya makubaliano wiki, umekaa mwezi mzima mke wangu. Poku, mara ya mwisho nimepiga misimu yangu amepokea mwanaume. Witness.
Ndio maana shida ya kurudi nyumbani. Yaani huko nilipokuwa nimekaa nikasema nirudi nyumbani kule hapa kutoka yale yale. Jamani hakuna
Yaani kwa kweli roho Loveness.
Alafu toka siku ile mimi nikajua labda utakuwa umenielewa, leo utaniletea majibu yaliyo sahihi. Sasa mbona bado unang'ang'ania pale pale?
Nikuulize swali.
Niulize.
Unapenda tuwe na maisha mazuri?
Ndio napenda.
Unapenda maisha mazuri?
Napenda ndio.
Niruhusu niende Dar.
hata furaha. Kwanza hii ya wapi? Nimerudi basi angalau hata unipokee begi uweke. Hakuna, nafika hata makelele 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 makelele.
Ele Witness, kosa langu mimi wewe kukupenda, kosa langu kukuweka nafasi kubwa ya moyo wangu nimekuweka wewe, ndo kosa langu. Mimi wewe mwanamke naye kupenda ndiyo sawa. Nimekupa uhuru. Kwanza tulikubaliana wiki. Umeenda umekaa mwezi.
Lakini si nimerudi.
Sawa. Ndani ya mwezi Witness, nani kakununulia vocha? Nani kakupa hela ya chakula?
Basi tufanye hivi. Twende wote. Kama hiyo hela ambao tunatakiwa tuanzie maisha huku, twende nayo da tukaanzie huko maisha.
Loveness. Loveness, kikweli kwa swala la kwenda wote hilo ni wazo zuri, lakini naomba nipe siku hizi mbili nifikirie tena,
Mimi anapokea mwanaume. Wewe ulienda kwa mwanaume au ulienda kwa mama? Witness, mimi naongea wewe unacheka. Yaani unamaanisha kwamba jinsi gani wewe umenidharau mimi, si ndio? Witness, mimi nimekumisi mchana, nimekumisi usiku, nimekumisi asubuhi. Mimi wa kuhesabu mabati kweli Witness? Mimi nahesabu mabati, nguo chafu Witness mimi, eh?
Nisikilize. Sawa. Tarabu tu lakini unaona bado mimi ni mjinga, unaendelea kufoka unafoka unataka ufanyishe nini huko nje?
Ah, wewe ndo unataka tuwafurahishe wa nje kwa sababu umeenda nje ya makubaliano, eh? Mimi kukuacha huru, usiondoke mke wangu, urudi tukalale. Mimi nilikuwa naongea tu lakini
Wewe si hutaki yaani mtu unaondoka kelele, unarudi labda atakuwa nafuu lakini hakuna kuna faida gani sasa?
Witness, hapana, mimi nakupenda. Nilikuwa nafoka tu ila vitu ambavyo vilikuwa vinatoka kweli moyoni. Umeniuzi lakini yameisha mke wangu.
Mimi nimekuuzi.
Basi yaishe, basi yaishe.
Ila wewe unayafanya hapa mambo yake unafurahisha wewe.
Basi yaishe mke wangu, yaishe.
kwa sababu ni jambo gumu kidogo. Sawa mpenzi wangu.
Witness, nakupenda sana Witness. Basi nisamee mke wangu, usiondoke.
Yaani muda wote ni fujo tu.
Sasa ukiondoka nitabaki na nani mimi?
Mambo gani haya?
Nyumba yote kubwa hii peke yangu. Usiondoke mke wangu. Mimi nakupenda, naipenda rangi yako mweusi. Umekula Witness?
Yeah.
Basi tupeleke begi ndani, nije nikanunue chips nilete.
Tusukume mbele, tuzeeke pamoja. Nimekuchagua kati ya wale mia, karibu kwenye moyo wangu, nafurahi sana tangu nakupenda sana.
Kwa kifupi kila nilichokitarajia, nilichokitaka kimeenda kama kilivyo. Sasa nilikuwa tu na ombi moja babangu. Yaani inawezekana labda wenyewe wanasema nikazie kazie tena dawa kama ile kama ina
Inataka dawa nyingine. Ile ya kwanza imekwenda safi. Hiyo. Vizuri. Hiyo haina shida. Hapa dawa ipo. Tena nyingi, sio kidogo. Ni nyingi. Unasikia? Ila masharti ni yale yale.
Kuntu finintu.
Sawa, yani yale si yameenda vizuri, haina shida.
Sawa. Hiyo haina shida kwa mimi. Tojo. Mupela mupela. Tedi. Hiyo. Hiyo haina shida. Twende kasi. Kule kule. Sawa?
Sawa.
Kule. Mstari wa zambi. Sawa?
Sawa.
Hiyo. Hiyo muroro imesama.
Mchumba, jambo la heri mwanangu, lakini desturi yetu alete posa, alete barua.
Endelea Loveness, sawa tu hivyo hivyo.
Loveness, mbona nyamaza kimya kaka, umeshaambiwa hivi?
Ah, endelea.
Akikosea na wewe usikosee.
Ah, hajakosea. Endelea Loveness, action.
Si umeambiwa kwamba mwenzako anamwambia lete hela wewe
kusema kuwa hana hela. Ah, kashamaliza.
Wewe ukishaona kasimama wewe unaongea.
Aya, action Loveness, twende.
Mbebu wangu kipenzi changu, endelea kunishikilia
Hajajipanga.
Magari ni vitu vya kupita, we ni furaha yangu, hawajui nilipokutoa.
We Loveness wewe ukaishi naye hivi, mimi baba yake nitamwambia nini?
No, rudia baba yako.
Yake baba yako.
Stand by camera on.
Hivi mimi baba yako nitamwambia nini? Ukaishi naye bila hela, hata ndugu zake mimi nitawaambia nini? Mimi ndo sikubaliani naye.
Inuka, ondoka. Mama anaondoka sasa.
Lakini twajipendea, mbebu wangu kipenzi changu, endelea
Kuna kitu nataka nikwambie.
Uko huru, niambie Witness.
Magari ni vitu vya kupita.
Tafadhali kama umejua. Mungu nataka nani na nataka niende Ifakara mara moja na safari.
Nataka uende Ifakara mara moja.
Yaani nikiwa kama nina wiki tu, ukinipa wiki na siku ngapi?
Siku 7.
Siku 7 nitakuwa nisharudi.
Sawa.
Ni furaha yangu, hawajui nilipokutoa.
Ndio nimemuona akasema.
Tena wanaona wivu penzi la
Bibi.
Kasema anakuja.
Japo pesa kama zao, Twajipendea mbebu wangu kipenzi
Haya. Nenda kaendelea na kazi zako.
Kuna vitu vingine mume wangu waga wasemi direct hivi kwamba bwana kuna moja mbili a a. Yaani unaenda unafanya kwanza, ukimaliza matokeo yako kuja kukuonyesha.
Matokeo yakiwa mabaya
haiwezi.
Witi, mimi napenda tutulie muda wote. Penzi letu ndo hivyo jipya. Tukae hata tu.
Mleka agende. Mwache aende, atajua mwenyewe. Mleke omwene agende alelolera. Takuulira. Mwache.
Ni wa mwenene. Ni wa mwenene kila msanga ni walamanya.
Maana asija akabebeshwa mimba mzigo ukawa kwako. Na akibeba mimba si tunakujua wewe.
Ni sawa, tutamuita na wewe ulikuwepo shangazi yake, tumuite tuje tumsikilize.
Mbebu wangu kipenzi changu, endelea kunishikilia. Pesa na magari ni vitu vya kupita, we ni furaha yangu, hawajui nilipokutoa tena wanaona wivu penzi.
Nilikuwa na stand vile.
Dada. Ni kweli ila sasa yani nahisi ungewa ile zile dakika nusu saa za mwanzo zile.
Wewe ni furaha
Nahisi ungekuwa mwamuzi.
Kweli?
Yaani nahisi kabisa yani huenda sio serikali.
Hatuna pesa kama zao,
Dada baba kafula. Baba kakasirika dada.
Haeleweki yani.
Yaani nahisi ungekuwa yani nusu saa la kwanza ungeanza wewe kufika hapa. Ndio nahisi serikali ingekutumia ungekuwa mwamuzi hapa.
Kweli?
Dada baba kakasirika. Amefoka na kwambia kafoka. Wewe kama uje utusaidie hapa maana dada baba amefoka.
Usiniambie.
Kasirika.
Sio kidogo.
Si unanielewa ninachokwambia?
Nakuelewa vizuri.
Baba kafika hapa karudi. Wiki mbili. Sio nini? Si unaelewa?
Au dawa zimechuja udugu wangu.
Kinachokuchekesha hapa kitu gani?
Nafurahi na maneno yako.
Wewe ni furaha
Shida ishaanza. Usicheke unajua.
Eh?
Mimi sijaona kinachokuchekesha hapa.
Nachekesha maneno yako yanafurahisha.
Sikia bwana, mimi na wazo.
Pepe.
Usiniambia kwamba kuna mtaalamu mwingine.
Pesa kama zao, lakini
Yaani wewe fanya tu mambo yako kweli.
Mbebu wangu
Yaani hapa kinachoelekea sasa hivi.
Endelea
Kweli?
Hii
Kweli?
Ametoka tu sasa hivi ameondoka ameenda kutafutia chakula, lakini ilikuwa hatari kubwa.
Usijali.
Ni vitu vya kupita.
Hiyo kazi Yaani mapema.
Wewe ni furaha yangu, hawajui
Mimi nikuone. Naendelea na mizunguko
Wewe naye ujambo kwa umbea.
Yaani wewe mwanamke umbea.
Ujambo kwa umbea. Kwa sababu umenena kule ukajua ngoja niende, ngoja
Kule kule nikampe udambu udambu. Na feli wapi kwa
Wewe nayo. Hapa sasa tutamwende kwenu, sawa? Hapo maana zakatokea tutakajua unajua.
Nilipokutoa tena wanaona wivu penzi la.